David Bennett ambaye alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo amedumu kwa miezi miwili tangu afanyiwe upasuaji wa kupandikiza moyo wa nguruwe Januari 7 mwaka huu huko nchini Marekani. Madaktari wanasema katika wiki chache baadaye Bennett alitumia muda na familia yake kuzungumza juu ya kutaka kurudi nyumbani kwa mbwa wake Lucky. Hali yake ilianza kubadilika na kuwa mbaya siku kadhaa zilizopita, madaktari wake wamethibitisha. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 57 alifariki dunia Machi 8 mwaka huu. Madaktari kituo cha afya cha chuo kikuu cha Maryland nchini Marekani walikuwa wakimfuatilia kwa karibu na makini zaidi kwa uangalifu mkubwa, huku mwanae wa kiume David Bennett wakati wa zoezi hilo aliliambia shirika la habari la Associated Press kwamba familia yao iko katika hali ya sintofahamu kwa wakati huu. Upandikizaji wa moyo huo ulichukuliwa kama matumaini ya kuyaokoa maisha ya Bennett, ingawa haikuwa wazi awali angeishi kwa muda gani. Nguruwe aliyetumika katika upandikizaji alifanyiwa mabadiliko ya vinasaba ili kuondoa jeni kadhaa ambazo zingefanya kiungo hicho kikataliwe na mwili wa Bennett, linaripoti shirika la habari la AFP. Madaktari wa chuo kikuu cha Maryland wakati huo walipewa idhini maalum na wasimamizi wa matibabu kuendelea na upasuaji huo kwa misingi kwamba kama isingekuwa hivyo Bennett angepoteza maisha. Ilionekana kwamba hakuwa na uwezo wa kupandikizwa moyo wa binadamu, uamuzi ambao mara nyingi huchukuliwa na madaktari wakati mgonjwa anapokuwa na afya dhoofu sana. Mwezi Oktoba mwaka 2021, madaktari wa upasuaji mjini New York walitangaza kwamba wamefanikiwa kupandikiza figo ya nguruwe kwa binadamu. Kwa wakati huo, upasuaji huo ulikuwa ni jaribio la teknolojia ya hali ya juu zaidi kuwahi kufikiwa. Hata hivyo, ubongo wa mtu aliyepandikiziwa ulikufa na hakukuwa na matumaini ya kupona. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.